Hii ni Global TV tena kwa mara nyingine tumeweza kufika nyumbani kwa muasisi au mkongwe wa bendi wa mwanamuziki wa bendi nchini Hassan Rehani Bichuka, ambaye takriban sasa miaka 3 yupo nyumbani, hawezi kuimba tena, asimami jukwani tena kutokana na matatizo alionayo. Tumeona ni vema basi tufunge safari hadi nyumbani kwake Sinza Mori kuweza kuzungumza naye mawili matatu, nini limemsibu, ana tatizo gani, na basi kama ugonjwa ni ugonjwa gani. Huko na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na rafiki yangu Robert, naomba uungane na mimi.
Afrika na dunia nzima, hivi sasa sio lele mama, ni vita dhidi ya mapambano, tuyazingatie walimwengu. Afrika na dunia nzima, hivi sasa sio lele mama, ni vita dhidi ya mapambano, tuyazingatie walimwengu.
Mzee Bichuka, habari na shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo, habari za siku.
Salama.
Na miaka kama 5 6 ni sijawahi kukutana na wewe, kwa sababu nakumbuka mara mwisho tulishawahi kufanya interview pale DDC, lakini pia nasikia kwamba sasa hivi takriban miaka inaenda mwaka wa 3 sasa haujaonekana jukwaani. La nini labda tatizo?
Mimi nimepata matatizo ya pressure. Ilikuwa na kichwa kilikuwa kinaniuma sana, jicho vile vile halioni vizuri. Yeah.
Baada ya kufanyia operation kwa sasa hivi unajisikiaje?
Nasikia jicho ile halioni.
Kwa hiyo toka uanze hilo tatizo hujawahi tena kukanyaga na kuweza kukanyaga kwenye jukwaa kama ulivyokuwa ukizoea, au kuimba kwenye kumbi mbalimbali kama ulivyokuwa ukifanya na bendi yako ya Sikinde?
Hapana, sijatimiza.
Yaani hujafika.
Sijafika. Sijafika.
Na vipi kuhusiana na wanamuziki wako ambao wengine unakuwa unafanya nao kazi, labda kwa sababu unaamini miaka 3 au tu mwaka mmoja kukaa nyumbani bila kufanya kazi ni mtihani mkubwa sana kutokana na maisha ambayo yako sasa hivi. Labda sasa kwa upande, kwa sababu naamini Sikinde ni bendi ambayo umeanza nayo ni muda mrefu sana sasa na ulikuwa ni kiongozi, ni unapata nini chochote kutoka kwenye bendi hiyo?
Mimi katika Sikinde sikuwa kiongozi. Mimi nilikuwa najitia ni mtu wa kawaida. Mambo ya uongozi nilikuwa sipendi. Naam.
Lakini sasa kuna chochote unapata kutoka kwenye bendi japokuwa wewe hauimbi tena pale?
Napata wanaita kidogo.
Na sasa kwa sababu naamini mzee Bichuka umefanya kazi muda mrefu, kuimba, kuhamasisha, kufanya vitu vingi sana, na hasa pia kuitambulisha pia nchi yetu sehemu mbalimbali kutokana na nyimbo zako unazoimba. Labda sasa kutokana na ugonjwa wako huu, zile mamlaka husika, kuna serikali, kuna watu ambao wanasimamia kweli mambo ya sanaa, wanajua ile tatizo ambalo uko nalo?
Nadhani kuna watu wanajua, lakini sipati matatizo yote. Hawanisaidii lolote.
Mpaka sasa hivi hamna hata mamlaka husika ambazo zimekuja kuona au kuona kwamba unasumbuliwa na kitu gani ili kuweza kutoa msaada wowote.
Hamna. Hamna bado.
Kwa sasa hivi ni nani ambaye anakusaidia? Kwa sababu naamini tumekuja tumemkuta mama yupo hapa nyumbani, wewe hupo, na wewe ndo kama ulikuwa ndo nguvu kazi, unaenda kazini na maana uendi tena kwa muda mrefu. Nani ambaye anasaidia basi ili familia iendelee kupata mahitaji yake ya kila siku?
Ninavyokumbuka yuko mzee mmoja anaitwa Mzee Kabungo. Ndio huwa ananisaidia kidogo.
Ya kazi ni nyimbo ambayo imepigwa sana na mpaka leo hata kwenye siku za kazi, kumbukumbu ya na kwenye Mei Mosi wanaiweka sana nyimbo yako. Labda unawaambiaje kuhusiana na tatizo ambalo uko nalo?
Nilikuwa nawaambia tatizo langu, mimi nafikiri wanasikia. Kama wanasikia, naomba wanisaidie.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmemsikia machache sana ameongea mzee Bichuka, na yeye ni kwa sababu hawezi kuongea kwa muda mrefu sana kutokana na tatizo ambalo yuko nalo. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza na mkewe ambaye anaweza akatuelezea kinagaubaga tatizo la mume wake na nini kinatakiwa kwa hivi sasa. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Pole na kuuguza.
Asante.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Zainab Salum Bichuka.
Zainab Salum Bichuka, vipi kuhusiana na tatizo la baba, lilianza lini? Maana najua baba tulikuwa tunaongea naye alikuwa hawezi sana kufafanua kwa zaidi.
Tatizo la baba imeanza pressure. Amesumbuliwa sana na pressure. Baadaye macho yakapata watoto wale wa macho. Lilianza moja, akafanyia operation takriban kama miaka 5-6 imepita. Ile operation ya kwanza ilikwenda vizuri. Baadaye likafuatia la pili. La pili akaja akafanyia operation kama baada ya miaka 2 pia 3. Ili la pili ndo linasumbua. Toka alivyofanyia operation halijakaa sawa, na sasa hivi tunaambiwa haliwezi kuona.
Kwa hiyo kama kuna jicho lake muda kabisa alioni kabisa.
Kuna moja halioni kabisa.
Na jinsi tatizo lilivyoanza kwa baba lilianzaje? Kwa sababu anasema sasa hivi kama ulivyoniambia kwamba inaenda mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa 3 ni baada ya hiyo operation ya pili ndio nakwenda mwaka wa 3 afanye kazi. Lakini maradhi yana muda. Kama nilivyokuambia alianza kupata wale watoto wa macho. Ndio alianza kumsumbua, baadaye ikaja pressure, akawa anaogopa operation. Baadaye akaja akafanyiwa, la kwanza likaenda vizuri, la pili ndio linasumbua sasa hivi linakwenda mwaka wa 3.
Na nilikuwa namuuliza kuhusiana na kipato kwa sababu miaka 3 ni muda mrefu, na jua na wewe huko nyumbani na yeye baba ndo alikuwa anaweza kwenda akatafuta chochote akaleta nyumbani. Maisha yakoje kwa sasa hivi?
Ni magumu. Maisha ni magumu sababu tulikuwa tunamtegemea yeye atoke ndo tupate riziki. Kwa sasa hivi maisha ni magumu.
Sasa kuna chochote ambacho kinatoka msaada kutoka kwenye mamlaka husika ambao wanadili na mambo ya wasanii kuwasaidia kwa namna moja au nyingine, au labda tatizo lenu mshalipeleka mbele kuhusiana hata na matibabu yale yanayostahili kuhusiana na baba?
Hapana, hatujalipeleka mbele. Yaani ni watu ambao wanajitolea kumsaidia, wanamsaidia. Kama hiyo operation ya kwanza alisaidiwa na master. Master ndo aliyomtibia operation ya kwanza mpaka alipopona. Hiyo operation ya pili pia alianza master. Baadaye master nadhani majukumu yalimbana, akawa naye haonekani, tukaendelea, akajitokeza mpenzi wake wa muziki ambaye anampenda Hassan Bichuka, anaitwa Mr. Kabungo, ndo anamsaidia sana mpaka sasa hivi.
Na kuhusiana sasa na wanamuziki wengine ambacho si tu kwamba bendi lake Sikinde, wanamuziki wengine ambao walikuwa wanajuana katika bendi mbalimbali, vipi kuhusiana na msaada wao?
Hapana, sijawaona.
Na mpaka sasa, kwa sababu tunachokiamini baba alikuwa na bendi, anafanya kazi kwenye bendi na kuna mapato ambayo yanaingia kwenye bendi, lakini nini ambacho cha kidogo anachopata kinamfikia?
Wanajitahidi kadiri ya uwezo wao, kidogo akipata naye wanamgaia. Wanamuziki wenzie.
Sasa kama mke, najua uko hapa wewe ndo unamuuguza baba, labda unaiambia nini mamlaka husika, serikali na wadau mbalimbali kuhusiana na kumsaidia mzee Bichuka?
Nachowaomba Watanzania wote wamsaidie mume wangu, anaumwa sasa hivi, yupo nyumbani, na yeye kama alivyokuwa ni kioo cha jamii, amefanya kazi kubwa sana kuiwakilisha nchi kwa nyimbo zake. Kwa hiyo naomba watusaidie, Bichuka anaumwa, anahitaji msaada, sasa hivi yupo nyumbani, hawezi kufanya kazi. Kikubwa naomba tusaidie wote watakaotusikiliza na viongozi wote wanaotusikiliza wamsaidie. Bichuka anaumwa, yupo nyumbani sasa hivi.
Na we na mzee Bichuka labda sasa hivi mna muda gani tangu mmeanza kuishi?
Miaka zaidi ya miaka 40.
Zaidi ya miaka 40. Kuna nyimbo yote ambayo amewahi, kuna wimbo wote ambao amewahi kukuimbia mzee Bichuka?
Sijui ungemuuliza yeye.
Mzee Bichuka, kuna wimbo wote ambao umeshawahi kumuimbia mkeo? Maana miaka 40 sio mchezo.
Wakati niko Juwata nilijua Penzi Zarina.
Aha, kwa hiyo yule mpenzi Zarina ndo, kwani mpenzi Zarina ndo wewe? Kumbe kwani unaitwa Zarina?
Naitwa Zai, wanapenda kuniita Zai.
Ah, lakini
Lakini mwenyewe akaweka Zarina
aha, kwa hiyo alikuimbia wewe.
anaposema hivyo.
Sasa kwa hiyo muamini.
Namwamini.
Na mna watoto wangapi na mzee Bichuka, au mmejaliwa kupata watoto wangapi?
Tulipata watoto 7. Wengine wamefariki, tumebaki na 4.
Kwa hiyo mna watoto wanne ambao ni wakubwa,
Wakubwa. Wanane, sorry. Mapacha na mmoja walifariki, watatu, tumebaki na 4. 7.
ambao sasa hivi ni watu ambao wanajitegemea.
Wakubwa wote wanajitegemea.
Sasa mama, kwa miaka 40 ni muda mrefu kwa kiukweli kwa kuishi mke na mume, lakini mke na mume wenyewe, mume ni mwanamuziki na wengi wanaamini kabisa wanamuziki au labda kipindi hicho, maana ndio star alikuwa ni mmoja wa mastaa wakubwa sana hapa nchini. Mmewezaje kukaa kwa muda mrefu hivyo? Kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamuziki, anaenda safiri huku, anaenda kule, anaenda huku, ilikuwaje? Ili iwe pia funzo pia kwa wengine.
Kikubwa ni uvumilivu. Kwenye ndoa kitu kikubwa ni uvumilivu. Ukiwa na subira na uvumilivu unaweza.
Na Mzee Bichuka, kidogo labda nirudi kwako. Najua kila mtu najua umeimba nyimbo nyingi sana, lakini kuna wimbo wako mmoja lazima utakuwa unaupenda au mpaka leo unaupenda japokuwa umeutunga wewe. Ni wimbo gani?
Nyimbo ambayo naipenda Nidhamu ya Kazi.
Kwa sababu gani?
Nilikuwa naimisisha sana.
Ilikuwa inahamasisha. Sasa mama, najua kutakuwa kuna watu kama ilivyokuwa kwa master, kama kwa wewe mzee Kabungo ulioniambia, watakuwa na uhitaji sana wa kumsaidia mzee Bichuka kutokana na hali yake hii. Basi ungeweza kutaja namba za simu ambazo wakiweza kusaidia chochote ikaingia kwenye simu, kwenye namba yako.
Namba yangu mimi ni Tigo 0713 27 66 12. Jina linatokea Zainabu Salum au Zainabu Songoro.
Kuna nyimbo yangu moja ambayo imenikumbusha nyimbo ambayo nilikuwa nikiimba zamani wakati niko Sikinde. Ni vizuri ndugu kuweka kikao na kujadili baba mama penzi za matibabu kuliko kuwatelekeza bila msaada wowote. Inapaswa kutetea maisha yako wanapokuwa wanaumwae. Na nikauona mwaka Tanzania mwaka sasa. Hii nyimbo imenikumbusha sana zamani. Nilikuwa na sasa ninakumbuka itapotokea mimi nimekufa, watakuja na mavideo nini yale. Sasa hii ni hatari kubwa sana.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mzee Bichuka ameimba wimbo hata mimi nimesikia huzuni, kwa sababu kitu ambacho aliwahi kukiimba akaona kwamba watu wanasubiri watu mpaka wapate umauti ndio wanajitokeza, ndio watachangia mchango wa msiba, lakini sio kwenye kipindi cha ugonjwa. Watanzania wenzangu, ili tulifute sasa, tujitahidi kuwajali hasa waasisi wetu wa vitu mbalimbali, wanamuziki, wasanii, vitu ambao wameweza kutuletea heshima nchi yetu, basi tuwajali wakiwa hai, tuwajali kwenye matatizo yao. Ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Robert. Endelea kutazama Global TV Online.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.